Hello, karibu tena katika channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asante. Na leo naenda kuambia jinsi gani tunaweza tukafanya application sisi kama Anga Zetu. Channel hii hapa imekuwa inatoa jinsi gani ya kuapply mara nyingi, na ukiangalia kwenye video zetu huko chini utaona masuala ya kufanya application ya chuo, application za chuo, application university. Jinsi gani unaweza ukafanya. Channel yetu imekuwa inaelekeza. Vile vile ningependa kuambia kwamba sisi pia tunafanya application, tunawasaidia wanafunzi kwa njia ya mtandao kwa namba za 06 06 0687 674 906 au 0655 31 82 17. Njia hii utatumia kwa WhatsApp tu peke yake. Utatumia kwa njia ya WhatsApp peke yake kufanya admission na sisi hapa. Kwa gharama ndogo tu kabisa tunaweza tukaongea na wewe na tukakusaidia wewe kufanya application zako. Ukishamaliza kufanya application basi ndo utatupa hiyo hela, sisi tukusaidie kwa gharama ndogo zaidi. Na hii hapa imekuja baada ya kuona watu wengi wanaenda stationery, na kwenye stationery huko unakuta unaambiwa bei kubwa 10,000, elfu kumi na ngapi. Na hatupo hapa kwa ajili labda ya kuondoa watu wa stationery, lakini tushaelekeza mara nyingi jinsi gani unaweza kufanya application. Wewe utanicheki kabisa, wewe hapo personal unanicheki kwenye namba zangu, kama kuna sehemu inakusumbua unanicheki, mimi nakufanyia application kuanzia mwanzo hadi mwisho. Najua uko wewe utaniambia kabisa kwenye stationery hapo unafanya kwa shilingi ngapi, na mimi nitakwambia kwenye stationery wanachofanyia. Kama wanafanya kwa 10,000 stationery ulipo, mimi nitakufanyia kwa shilingi 5,000. Na najua sasa hivi matapeli ni wengi na watu wengi wanatapeli watu, hiyo najua kwa njia ya mtandao, lakini kwenye kufanya application za chuo utaomba kwenye vyuo vitatu na zaidi, ila mara nyingi basics ni vitatu. Kwenye kuomba utaomba vyuo vyako vyote vitatu, na kwenye malipo huwa unafanya mwenyewe ya hivyo vyuo. Kuomba chuo ni shilingi 10,000. Umeona? Kuomba chuo ni shilingi 10,000. Ukishatoa 10,000 yako uka kwenye chuo fulani na 10,000 nyingine kwenye chuo fulani, kwa kwenye vyuo vitatu utalipia shilingi 30,000, na utalipa wewe mwenyewe kwenye simu yako, utalipia, itakwambia kama unaenda UDSM, unaenda UDOM, unaenda wapi, itakwambia wewe mwenyewe, utaona jinsi gani wewe chuo gani unakitaka unaenda, lakini utalipia wewe mwenyewe. Process yote hiyo mimi nitakufanyia na kuwa nakutumia control number, na control number ni za serikali, unafanya malipo ya serikali. Kwa hiyo malipo ya serikali hakuna udanganyifu kwenye malipo ya serikali, kwa sababu pale itakuonyesha chuo na jina, na utakuwa unalipia kwa mfumo huo hapo, na kusaidia kwa urahisi sana kama una changamoto hiyo, na nitakusaidia kwa kukuchaji, kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa natumia bando langu na nini, ila nawafanyia fair kwa sababu nyie wote ni wanafunzi na mnatamani kwenda university, mnatamani kwenda wapi, na kuona kupunguzia gharama ambazo ungehangaika nazo stationery na kila kitu. Vile vile pia tunafanya kwenye kuomba mkopo. Umeona bwana, tunafanya applications za mikopo. Mimi nitakuwa nakupa utaratibu kwamba vitu gani ufanye, nenda kwa mtendaji, nenda kafanye hichi, nenda kafanye hichi. Wewe utakuwa na scan na kunitumia na kufanyia pia application ya mkopo kwa gharama ndogo. Nikisema ndogo namaanisha ndogo kabisa, ili kusudi kukusaidia wewe hapo kutokupoteza gharama nyingi sana, kwa sababu hizi ni changamoto. Hata mimi kipindi naenda chuo nilikipitia sana. Kwa hivyo usisahau pia kusubscribe, pia kulike video hii hapa, ili kusudi tuendelee kujuzana mengi zaidi yanayohusiana na chuo. Na kama we ni umemaliza mwaka huu form 6 na umefaulu, andika comment yako hapo chini. Nashukuru Mungu kama umefaulu. Asante sana.